Kwa hivyo ndugu zangu, tatizo tulilonalo sasa ni kwamba serikali ya muungano wana hoja ya bandari, wanamsokota yule mama. Sisi kwamba mkataba ule mzuri au mbaya, na wajadiliane wenyewe, watafahamiana. Lakini kuingiza udini, kuingiza Uzanzibari na Uzanzibara, wametupa turufu. Kwa nini nikasema wametupa turufu? Watanganyika siku zote tunaambia, tafadhalini itafuteni serikali yenu ya Tanganyika, ili nyie muone serikali yenu na sisi tuwe na yetu. Hawataki. Siku hizi bwana, wanakwenda mahakamani, wanataka Tanganyika yao. Sasa ndugu zangu, dhamiri yangu kusema hivi ni kwamba Watanganyika wanasema wanataka Tanganyika yao, Wazanzibari tunasema tunataka Zanzibar yetu. Vinginevyo tukae kitako, tuzungumze, tuelewane. Lakini suala la kwamba kwenu ndiko kwetu siko, ndio maana hoja ya mamlaka kamili inazungumzwa na viongozi wetu. Mamlaka kamili ni kwamba lazima Zanzibar iwe ya Wazanzibari kama ilivyo Tanganyika kwa Watanganyika. Halafu tuulizane, upo muungano haupo? Hatuko tayari tena kudhalilishwa. Tunataka mamlaka kamili, tujenge nchi yetu kama wao wanavyojenga yao. Masuala ya kuonekana sisi ni daraja la pili hatukubali tena. Kwa hivyo ndugu zangu, kilicho wazi na kinachonipa mie matumaini ni kwamba suala la wewe ACT, wewe CCM hatuhilihitaji sasa. Sasa tunataka sisi ni Wazanzibari.